Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimia ndugu zangu nyote katika jina la Bwana. Naitwa Mwalimu Baraka Faustin na leo tena nipo mbele zenu kwa ajili ya kufundisha somo linaitwa Mamlaka na Nguvu katika Jina la Yesu. Mamlaka na nguvu iliyopo katika jina la Yesu yenyewe imejitosheleza kabisa, na kwamba haihitaji kuambatanishwa na kitu chochote. Jina lenyewe la Yesu limejitosheleza kabisa katika nguvu yake na uweza wake. Kwa hiyo sasa, watu wengi huwa wanadhani kwamba mtu anapoamrisha mapepo kutoka, anaweza kuwa mchungaji au askofu au mwinjilisi au hata padri. Anapoamuru kwa jina la Yesu mapepo yakapata kutoka ama kupiga kelele, basi watu wengi huwa wanadhani kwamba mapepo huwa yanatoka na kutii kwa sababu ya yule mtu anayeamuru. Sikiza nikwambie ndugu yangu, mapepo na roho chafu zote hazitii kwa sababu ya yule mtu anayeamrisha kupitia jina la Yesu. Mapepo na roho chafu zote yanatii kwa sababu ya ile mamlaka yenyewe iliyopo katika jina la Yesu. Mtu huyu yoyote yeye anakuwa amepata ile mamlaka ama ule uweza wa kutumia mamlaka ile jina, anakuwa amepata ile nafasi moja kwa moja ama ile mandate ya kutumia mamlaka ya ile jina la Yesu na likafanya kazi. Maandiko anasema kwamba mapenzi ya Baba ni haya, kwamba yeyote atakayeamini awe na uzima wa milele. Yeyote atakayeamini basi anayo ile access moja kwa moja ya kutumia mamlaka ya jina la Yesu na mambo yakafanyika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lazima umwamini na kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwa sababu maandiko anasema nao wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa hiyo moja kwa moja mtu hawezi kuwa na mamlaka ama ile mandate ya kutumia jina la Yesu na likaleta matokeo ikiwa hajamwamini Bwana Yesu. Endapo haujamwamini Bwana Yesu moja kwa moja, manake hauna access ya kufanyika mtoto wa Mungu. Unaposikia kwamba wote waliomwamini aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, unaposikia neno uweza, kinachozungumzwa pale ndiye Roho Mtakatifu. Maanake unapomwamini Bwana Yesu, Roho Mtakatifu Mungu anakuwa ndani yako. Andiko hilo ni sahihi kwa kusema kwamba nao wote waliompokea aliwapa Roho Mtakatifu wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Akisha kuwa mtoto wa Mungu sasa, moja kwa moja anafanyika kuwa mrithi halali pamoja na Kristo. Manake na yeye sasa anapata ile haki, anapata ile mandate ya kutumia jina la Yesu kwa mamlaka yake na nguvu yake, na moja kwa moja matokeo yakapata kuwa dhahiri wazi wazi. Anayefundisha na kutuongoza ni yeye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Kwa hiyo unaposikia andiko kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida, nikuongozee katika njia ikupasayo kuifuata, manake ni yeye Roho Mtakatifu Mungu anapokuwa ndani yako sasa anakufundisha na kukuongoza ili upate kuenenda na kutenda juu ya nchi sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa mamlaka ya jina Yesu. Ndio maana maandiko anasema upendo wa Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nielewe vizuri. Upendo wa Mungu Baba, kwa sababu Mungu alitupenda hata akamtoa mwanae wa pekee. Maandiko anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kuhesabiwa haki pasipo matendo. Hatuhesabiwi haki kwa sababu ya matendo, kwa sababu moja kwa moja sisi binadamu na miili yetu tuliyokuwa nayo sisi hatuna uwezo wa kuishinda dhambi sisi kama sisi wenyewe. Na ndio maana Mungu anasema kwenye maandiko kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Unaposikia hivyo, manake ni kwamba si yule mtu kwa uwezo wake ama kwa nguvu zake, bali ni kwa Roho wake Bwana anapokuwa ndani yetu. Nimekwambia Roho Mtakatifu Mungu anakuwa ndani yetu baada ya kumwamini na kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimekwambia Roho Mtakatifu yeye ndiye mwalimu anatufundisha. Roho Mtakatifu yeye ndiyo kiongozi anatuongoza. Maanake saa moja kwa moja huyu mtu ili aweze kutenda na kufanikiwa katika jambo lolote, mwanadamu yote lazima aongozwe. Na ndio maana nimekwambia kwamba jina la Yesu lenyewe si mtu yule anayeweza kukemea kwamba kwa jina la Yesu pepo akapiga kelele wakatoka. Hapana, jina la Yesu lina nguvu yake, na ukae kujua kwamba Anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu, anatenda kazi kupitia sisi wenye mwili, na Roho Mtakatifu utendaji wake kazi ni kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi isipokuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ufahamu kwamba jukumu la Roho Mtakatifu ni kumtukuza Kristo hapa duniani. Maandiko anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atawaongoza awatie katika kweli yote, maana hatonena kwa shauri lake, bali yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kristo anaendelea tena akisema kwamba yeye atanitukuza mimi, maana atatwaa katika yale yaliyo ya kwangu. Nimekwambia sasa utaanza kuona huyu mtu sasa anaanza na yeye kuwa anashuhudia waziwazi, kwa sababu moja kwa moja tunafanyika kuwa mashahidi wa Kristo kwa kuongozwa na msaada wa Roho Mtakatifu, ambaye kimsingi yeye ndio mwenye jukumu la kumtukuza Kristo. Anapotuongoza sisi namna tunavyoanza kutenda sasa, yeye ndiyo mwenye kumdhihirisha Kristo. Roho Mtakatifu ndiyo mwenye kudhihirisha lile neno likapate kuwa dhahiri. In that sense ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwenye kumdhihirisha Kristo apate kuwa dhahiri ndani ya mwanadamu. Anamdhihirisha vipi huyu mtu? Sasa utaanza kuona namna anavyoenenda inaanza kuwa tofauti na yule mtu ambaye hana Yesu Kristo. Ngoja nikupe hii siri ndugu yangu. Mtu yeyote unayemwona ana mwili unaonekana, huwa anaiwakilisha nyuma yake roho isiyoonekana. Speaking of roho, zipo za aina mbili tu, roho wa Mungu na roho wa Shetani. Kwa hivyo mwanadamu yeyote mwenye mwili unayemuona, maana yake anaiwakilisha nyuma yake roho isiyoonekana. Anaweza kuwakilisha roho isiyoonekana ya Mungu, anaweza kuwakilisha roho isiyoonekana ya Shetani. Huyu mwenye mwili mmoja, elewa vizuri sana. Huyu mtu mwenye mwili mmoja, yeye anawakilisha. Nitakupa mfano huu. Mtu mwenye mwili ni sawasawa na bodi katika gari. Bodi katika gari haiwezi kufanya kitu chochote isipokuwa kuna engine, na ufahamu hata engine na yenyewe inahitaji kuwa na bodi ili iweze kutenda kazi. Huu mfano naomba unielewe vizuri, huu mfano wangu. Mwanadamu sasa anakuwa ndiyo bodi, Roho Mtakatifu ndiyo ile engine, na ndio maana maandiko anasema ushirika wa Roho, ushirika na Roho Mtakatifu. Neema na upendo wa Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashirikiana na mwanadamu mwenye mwili, anashirikiana manake huyu mwanadamu mwenye mwili ni wa muhimu sana katika kutenda kazi ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Mwanadamu mwenye mwili ana umuhimu sana kwa sababu engine kama engine haiwezi kutenda kazi peke yake isipokuwa imepata bodi. Na ndio maana katika sheria ya Mungu inasema mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu.